Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fahamu tabia za kila siku za Kiislamu kwa Muislamu wa kisasa. Leo nitazungumza kuhusu tabia muhimu ambazo kila Muislamu wa kisasa anatakiwa kuziishi kila siku. Maisha ya leo yamejaa shughuli nyingi, teknolojia, mitandao ya kijamii, lakini pamoja na hayo yote tunaweza kubaki karibu na Allah kwa kushikamana na tabia ndogo ndogo za Kiislamu zinazoleta baraka na utulivu wa moyo. Allah Azza wa Jalla amesema ndani ya Qur'an ya kwamba, enyi mlioamini, mkumbukeni Allah kwa wingi wa kumkumbuka. Ndugu yangu Muislamu, tabia ya kwanza ya Muislamu wa kisasa ambayo inatakiwa awe nayo ni tabia ya kuanza siku kwa dua na sala ya alfajiri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufundisha dua ya kuamka. Unapokuwa unaamka, basi hakikisha unakumbuka kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nushuri. Maana yake ni kwamba sifa njema zote ni za Allah aliyetufufua baada ya kutulaza usingizini, na kwake yeye ndiko kufufuliwa kwetu. Kwa hiyo ndugu yangu, kuanza siku kwa swala ya alfajiri ni msingi na baraka na ulinzi wa siku nzima. Hilo ni jambo la kwanza la Muislamu wa kisasa ambalo anatakiwa awe nalo. Lakini jambo la pili la Muislamu wa kisasa ni kuswali swala tano kwa wakati. Hii ni nguzo kuu ya maisha ya Muislamu. Swala ndiyo humtenganisha muumini na maovu. Allah anasema ndani ya Qur'an ya kwamba kwa hakika swala inamzuia mtu kutokana na mambo machafu na maovu. Kwa hivyo Muislamu wa kisasa ana ratiba nyingi, lakini swala ni ratiba kuu ya maisha yake. Muislamu wa kisasa ana ratiba nyingi, lakini kumbuka swala ni ratiba kuu ya maisha. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu la Muislamu wa kisasa ambalo anatakiwa kushikamana nalo ni kusoma Qur'ani kila siku, hata aya chache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba amali inayopendwa, yani kitendo kinachopendwa na Allah, kitendo chema zaidi kinachopendwa na Allah ni kitendo kidogo lakini endelevu, kitendo chenye kuendelea. Ndugu yangu Muislamu, hata kama ni aya moja kila siku, Qur'ani inaleta mwanga, hidaya na faraja ya moyo. Lakini jambo la nne ni dhikri na istighfar. Muislamu wa kisasa jambo hilo inatakiwa ushikamane nalo, dhikri na istighfari mara kwa mara, kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hili jambo, maneno haya ni machache sana na ni rahisi kuyatamka, lakini malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kumdhukuru Allah, ndugu yangu Muislamu, kumdhukuru Allah, moyo wako unatulia, moyo wako unakuwa na amani. Pia kudumu na kusema astaghfirullah hufuta madhambi na kuvuta riziki. Lakini jambo la tano la Muislamu wa kisasa ambalo anatakiwa kushikamana nalo ni kuwa na akhlaqi, yani tabia njema.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba muumini aliye mkamilifu zaidi kwa imani ni yule mwenye tabia njema zaidi. Hii ni pamoja na kusema ukweli, kuheshimu wazazi, kusaidia wenzetu na kuepuka maneno mabaya. Muislamu wa kisasa anapaswa kuwa mfano bora katika jamii yake. Lakini pia jambo lingine la sita ni nidhamu ya muda na kazi. Mtu mwenye nidhamu ya muda na kazi, huyo ni mtu bora sana, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kupenda bidii na alikataza uvivu. Katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akisema kwamba Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasli, ya kwamba ya Allah, najilinda kwako na udhaifu na uvivu. Muislamu wa kisasa anapaswa kupanga muda wake vizuri, kufanya kazi kwa uaminifu na kuwa na malengo ya kheri. Lakini jambo la saba na la mwisho ni kula kwa suna na kudumisha afya, kufunga suna kama Ijumaa tatu na Alhamis, kula vyakula vizuri, kunywa maji na kuepuka haramu. Yote haya ni sehemu ya tabia za kila siku za Muislamu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni tabia ndogo za kila siku zinaweza kubadilisha maisha yetu tukiyashikilia kwa istiqama. Kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba kazi ndogo lakini inayoendelea ndiyo inapendwa zaidi na Allah. Tujitahidi kila siku kuanza kwa dua. Tujitahidi ndugu zanguni kila siku kuanza kwa dua, kudumu na swala, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri kwa ikhlaki njema na kupanga muda wetu kwa nidhamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaoishi maisha ya kisasa kwa mwongozo wa Kiislamu. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke kwenye njia ya wacha Mungu. Na pia ndugu yangu Muislamu, ninakukumbusha kama bado haujasubscribe channel hii, basi hakikisha umegusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe ukipata taarifa mpya za Kiislamu, mafundisho ya Qur'ani na dua mbalimbali. Na kushukuru kwa wewe ambaye umetizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.